My dear, welcome. Dakika moja Wajackoyah kuone, alafu nimkaribishe, alafu aongee kidogo, alafu aende. Shemulala ndatinje shindu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Lakini mimi niko na furaha leo. Niko na furaha, naona nyuso zenu zinametameta. Venye pia nyinyi mnatuona sisi tunametameta. Mimi sijaisalamia Wajackoyah kwa mkono. Lakini leo nimeona hiyo mkono iko soft. Mimi nimewakaribisha hapa wote, wageni wote wenye wametutembelea kutoka Nairobi wote. Nimewakaribisha hapa, hapa ndio kwa kina Nuru, na hapa ndio kwangu. Mwenye analeta nyokonyoko kando kando, hiyo nyumba imejaa. Hiyo ni tangazo maalum. Mwenye anakuja kando kando ajipange, hiyo nyumba imejaa, hata unaona mwili wangu imejaa. Yeye tu nambarikiwe.
Asanteni sana. Huyo ndiye ananipikia chakula, ananifulia, anahakikisha kiatu ya mheshimiwa iko chonjo, na yeye ndiye ananichagulia nguo yenye navaa. Kwa hivyo ukiniona hapa Kholera Ward ukiwa msichana, wacha kumeza meza mate, no vacant. Kujisinja inzu. Elani mechi nyanga inonzo kutira namba kobole, lano kupambana kabisa. So senzo kupa defense. Mheshimiwa Wajackoyah sio kupro mno. Kwa sababu nataka kwenda mimi kama Nuru Maloba Okanga nimekukaribisha katika hii Kholera Ward na umefanya jambo la busara, kwa sababu watu wengi wanaendanga mahali pesa wanaenda kwa matajiri, lakini Mheshimiwa Wajackoyah, hii boma ukiangalia hii, naweza sema yule mtu ambaye amejaribu kusoma kwa hii boma hako pengine na certificate ya form 4 peke yake, na ni mmoja peke yake hapa hapa kwa boma. Lakini kwa nyumba yetu I'm standard 3 dropout. Standard 3 dropout. But niko na ujasiri, naongea na kama mtu mwenye niko na master. Na mimi huwa nasema katika nyumba ya Daudi, Mungu hakuangalia, Daudi hakuangaliwa na masomo yake. Wakati alikuwa msituni, mafuta haikutoka. Akaambiwa, Mungu akamwambia, kuna kengine kamebaki huko. Mimi nimeteseka, nimeng'ang'ana. Mheshimiwa Wajackoyah, nilikuwa napita na mboga nikienda kuuza, wananiambia mwendazimu wana watu ndio huyo anapita. Yule ni mwendazimu wa Mango ndio huyo anapita. Kumbe huyo mwendazimu ndio Mungu alikuwa anaweka kwa kiwanja kunoa. Ananoa, ananoa, ananoa. Sasa kisu imekuwa sha. Na before nikaribishe Mheshimiwa Wajackoyah, mimi nataka nishukuru baba yangu Suleiman Makete ambaye amekuwa hapa akiongea. Kusema ukweli, Suleiman Makete angekuwa mchawi na yeye ndiye alinitairi na akaenda na ngozi yangu, si angeharibu mali? Si angeharibu mali? Lakini baba Suleimani na mama wale mama ambaye amepata mama yangu na Batobe na mama Sheni, wakati nilitairiwa nikakuja mpaka hapa nikateseka kidogo, Suleimani akaniletea unga, nyama, nikakula. Na wakati nilipona, mkiuliza msichana wenu atawaambia huyo kijana sehemu zake ziko sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nashukuru Papa Suleiman. Angekuwa mtu wa kuniharibu angeniharibu, lakini kwa sababu alijua anatengeneza kijana yake, akatengeneza akaweka ngozi mahali palikuwa panastahili. Sijui kama alitupa kwa choo ama alichimbia chini ama ungo ilikula. Mimi ile kitu najua naitwa baba.
Mtajua ni nani? Mtajua ni nani? Kweli Rongo? Kuna mbunge ambaye nimesikia ameanza kukimbiza Nuru na wale wakatili wa Mumias, wale wabwenyenye wa Mumias, ile mikora ya Mumias. Sisi pia ni wakora, wajaribu. Jaribuni kushika Okanga ndio mtajua Okanga ako na nyuki zake. Wakati huu nitasema hivi, polisi wawe macho, manake Life ya Okanga iko hatarini. Mumbulire kose shimumbulire? Okanga ako na huru ya kuongea, ataongea kule anataka, aongee mchana, aongee usiku, msishike yeye na hii mikora. Na wale wabunge ambao walipiga kura yes, wale wabunge ambao wamepiga kura yes, kuanzia leo mkiwaona wakiwa kutoka Western, kimbiza hao. Fukuza, isimwa kabisa. Mnasikia ama hamsikii? Akija kwa matanga, fukuza yeye, semeni fukuza yeye. Akikupatia pesa, tupia yeye. Akiletea upumbavu, tukana yeye. Maanake hao sio Waluhya kamili. Watu wanakufa njaa hapa. Watu wanakufa njaa, hawakufi. Hawa wanaenda kupewa tu pesa nyingine shilingi 8 hivi. Tunakuja hapa tumefura tumbo. Tunakuja hapa na gari ingine sijui nini. Wenye kubeo, wenga mao. Mmesikia, mjasikia? Ese mbolango murono, embolango muwanga, embolango kama mtu wa Matungu, erulange Matungu, Okanga arulange Matungu, Kakamega bulano khwakhema basatsa banga. Khwakhema basatsa banga Kakamega. Wakati Salasya alikuwa anajenga hii nyumba, mimi niliitisha Okanga, nikamwambia hata na mimi nitaongea na gavana Barasa. Nikamwambia gavana Barasa, usione kule juu, huyu ni wetu. Hata kama analala huko anapigwa na wajinga wengine ambao nitataja saa hii, huyu ni wetu. Tumepeana simiti ya kujenga hapa, Barasa pia amepeana kitu kidogo hapa, na mtoto wetu Salasya, semeni Salasya hoye! Salasya hoye! Na niendelee tena, niendelee nisiendelee? Mheshimiwa Eugene angekuwa hapa, lakini amekosa ndege. Kama ningelikuwa tajiri, ndakamwere ndio miaka 5. Ameniambia, amemwambia Salasya, Salasya kama ako njiani, namwambia Salasya hii mambo ya kuwa late, mambo kwa kuchelewanga, mchelewanga, awache. Angekuwa ameingia hapa zamani, akiingia hapo mwambie, oluchire musiani oyo mbulu ndakhubolere, oli mukolwe. Akhubolere mbu notsia abundu shingana awo, otsitsanga khale khale, nomba tawe. Hapa sio mahali ya kuchezea. Hapa sio mahali ya kuchezea. Oparanya ako njiani, manake alikuwa na mazishi mawili leo. Kama atafika mapema, atafika mapema. Na ile group yangu ya marafiki kutoka Homa Bay, asanteni sana kukuja hapa. Na kabla sijaendelea na yale mambo ambayo niko nayo, nimepigia Barasa simu asubuhi, nikamwambia ninaenda kwa Okanga, uko wapi? Akasema imeitwa Catholic kule Kakamega na mahali ingine. Akaniambia, "Tobore Okanga, I'm very sorry. Ningekuwako, lakini hapa ametoa shilingi 50,000 ya kumletea Bwana Okanga." Nataka uhesabu uone ni 50 ya kamili. Huyo ni gavana. Omukolwe, tawe? Inzia wanga, tawe? Obwami bukholungwa burie? Obwami bulindungwa, tawe? Shili shibi ne shenyu, tawe? Eshenyu kata shibe shiunyanga shili eshenyu. Obwami shibuli Kakamega South? Mwenya mubunyinya abwenano. Mmenisikia? Mmesikia, hamjasikia? Siko hapa kwa kufanya campaign, but I'm here to tell His Excellency the Governor to do the right thing. Hii mwaka ndio gavana ameingia. Gavana hakukuwa na budget. Ile budget anatumia saa hizi ni ile ilikuwa ya Mheshimiwa Oparanya. Kuanzia mwaka ujao ndio Mheshimiwa Gavana atakuwa na budget yake. Nendambolere mbu chachene Matungu. Okasise Matungu, omwandano, omwandano, omwanda. Nowakhamala, nombakha ifukuli, nowakhamala, notsia tsimbeka tsindi tsilia. Na tunakupatia miaka 2 ya kuona kama hiyo imefanyika. Kama haijafanyika, oli khululwo. Lakini kwanza nataka uhakikishe. Iko sawa, asante sana, asante sana. 50. Hebu mwambie ni ngapi?
Ni 50,000 Kenya shillings moja.
Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Raila Odinga ako mdogo, Oparanya ni mkubwa yangu. Maanake Oparanya amekuwa gavana, Oparanya ni Mluhya wefu, Oparanya arulanga Kakamega, Oparanya alifanya kazi mzuri kwa hiyo miaka 10, lazima tumheshimu, si ndio?
Na kama yale mambo yuko yake ya kuongea, mimi ni nani niongee mambo ya Raila? Mwenye ataongea mambo ya Raila ni Mheshimiwa Wycliffe Oparanya kama ataingia, na kama hataingia saa hii tasema tu Mheshimiwa Raila alikuwa akuwe hapa, lakini aliitwa Poland. Maanake tunangojea mambo yetu ya maandamano. Hiyo mambo ni makubwa. Kuanzia Tuesday sisi iko huko Nairobi.